Sasa Kirusi baada ya kugundua kwamba Baba Karobo anafaidi sana, kimeamua kumuingilia tena. Ndugu wapenzi watazamaji, nini nia ya bibie Sonia kwa Baba Karobo? Tunafahamu kwamba huyu mwanamke kwa sasa anataka kuyaondoa maisha ya Baba Karobo kwenye maisha ya Mdoli. Yaani kiufupi ni kwamba anataka kuchukua nafasi ya Mdoli. Sasa tuombe kwa Mungu tu ili pepo lishindwe lisije likafanikiwa kwenye mipango yake, kwa sababu tunafahamu huyu Sonia hashindwi na lolote akiamua jambo lake. Yaani kiufupi ni kwamba anaweza akamwendea hata kwa mganga. Sasa siombi hayo yaweze kutokea, na wengi wanatamani kuona furaha ambayo yuko nayo Baba Karobo pamoja na Mdoli izidi kutaradadi, izidi kupamba moto kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Lakini ndugu wapenzi watazamaji, kuna swala zima ambalo limeweza kuingia hapa, yani kwenye mazungumzo ya Mdoli pamoja na Baba Karobo, ni kwamba kuna maneno ambayo Baba Karobo amemwambia Mdoli akimaanisha kwamba hataki kumiliki hizo mali za wazazi wake. Ndugu mpenzi mtazamaji, nitakujuza sababu kuu ambayo inamfanya Baba Karobo awe na wasiwasi katika kuhakikisha kwamba anarithi mali za baba yake na Mdoli ama za wazazi wake na Mdoli. Ni kwamba Baba Karobo hapo alipo hajiamini. Yaani kiufupi ni kwamba hana ile confidence ya kuweza kufanya mambo makubwa kama hayo, yani kufanya jukumu zito ambalo amepewa. Lakini pia Baba Karobo ameweza kumwambia Mdoli kwamba hawezi kumiliki mali za wazee wake, ya kwamba wanatakiwa watafute mali zake. Sababu nyingine ni kwamba Baba Karobo ametumia akili kubwa sana, kwa sababu huenda bibi Mdoli alikuwa anataka kutesti imani ya Baba Karobo. Yani kiufupi ni kwamba Baba Karobo angekurupuka kukubali kusimamia mali za baba yake ama za wazazi wake na binti Mdoli, ingekuwa kidogo inaleta ukakasi kwenye mahusiano yao. Yani kiufupi ni kwamba imani ingepungua kwa bibi Mdoli. Sasa hili ni lengo jingine la bibi Mdoli ambalo huenda alikuwa nalo, maybe alikuwa anataka kutesti ama kujaribu imani ya Baba Karobo. Sasa hapa kama hii ndo ilikuwa nia yake, moja kwa moja amegonga mwamba, yani amefeli, kwa sababu Baba Karobo amemjibu kisomi, amemjibu kisayansi, na hivi ndivyo watu mnatakiwa mwajibu wake zenu ambao wamewazidi kipato, yani wana mali nyingi ambazo zinahitaji kurithiwa. Usikurupuke tu kukubali, lazima uweke kamgomo kidogo. Hii hapa inaleta ladha fulani. Sasa hii ndo akili ambayo Baba Karobo ameitumia, na ni kweli nimeweza kumpongeza sana na nimeweza kufurahia kitendo hicho alichokifanya Baba Karobo. Yani hajakubali moja kwa moja ile straight, kwa sababu angekubali moja kwa moja ingeleta picha tofauti kidogo kwa Mdoli. Yes, lakini pia jambo lingine ndugu mpenzi mtazamaji ambalo limeweza kutokea kwenye scene hii hapa, na ni jambo kubwa ambalo limetrend sana kwenye episode hii hapa ya kitu kizuri ambacho wanakiita Binti Yangu, ni swala zima la taarifa ambazo zimepokelewa hapo ya kwamba mzee mzima Mr. Rahasa, Baba Huruma, mwanaume mpole kuliko wote kwenye tamthilia ya Binti Yangu, amepata ajali. Yani kiufupi ni kwamba hapo alipo yuko mahututi kutokana na maelezo ambayo wameyapata kwenye simu kutokana na mtu ambaye aliweza kumsaidia kumpeleka huko hospitali. Inasemekana kwamba mwamba yuko mahututi huko ICU. Sasa ni kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya sisi ndugu wapenzi watazamaji? Ni kupeleka maombi yetu moja kwa moja ili mwamba aweze kuwa fresh soon, kwa sababu tunafahamu hawa vijana kina Patronize ndoto zao kubwa ni kuwa wasanii wakubwa, lakini pia ndoto zao haziwezi kufanikiwa kutokana na kwamba mtu ambaye ameplani ama ameamini katika vipaji vyao ni Mr. Rahasa. Sasa kwa sasa Mr. Rahasa amepata ajali. Ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea? Ni kwamba kwenye tamthilia hii hapa hatujaweza kuonyeshwa the way ambavyo Mr. Rahasa amepata ajali. Wengine wanaweza akawa wanasema kwamba labda yule jamaa amechanganya namba ya simu ama simu huenda sio ya Mr. Rahasa, maybe Mr. Rahasa alikuwa kwenye tukio, lakini haiwezi kuwa hivyo. Hii issue itakuwa ni serious kutokana na mazungumzo ya yule mwamba. Alisema kwamba huyu Mr. Rahasa alikuwa ni rafiki yake sana, yani kiufupi ni kwamba alikuwa ni mteja wake mkubwa, hivyo hii issue iko serious na Mr. Rahasa kweli amepata hiyo ajali. Sasa tuombe kwa Mungu, kwa sababu kupona kwa Mr. Rahasa ni kupona kwa ndoto za hawa vijana akina Patronize na wasanii wenzake. Sasa tuombe Mungu tu Mr. Rahasa awe fresh. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, nikwambie tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa kwenye chaneli hii ya Amaa Films, bonyeza Neno subscribe. Lakini kama ni mpenzi mkubwa wa tamthilia hii hapa ya Binti Yangu, ama mpenzi mkubwa kabisa na shabiki wa BabaJoan, hebu bonyeza neno subscribe ili tuweze kulisongeza hili gurudumu ama tuweze kulisongesha hili gurudumu la uchambuzi wa tamthilia mbalimbali ambazo zinatoka hapa Bongo. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, ni kuombe tu kwamba usisahau kuweka comment kuhusiana na tukio zima ambalo limeweza kumkuta Mr. Rahasa. Yani kiufupi ni kwamba toa neno moja kwa Mr. Rahasa. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, kuna kitu ambacho ningependa tukizungumzie zaidi ni kuhusiana na swala zima la Baba Karobo, Mama Joani, I mean Bibie Zebu pamoja na Mdoli pamoja na Kisuzio, lakini pia bila kumsahau mwanamke shetani, mwanamke mwenye roho mbaya unamuita Mama Karobo ama Sonia. Hawa ni wanawake ambao wanamuinda sana Mr. Baba Karobo. Lakini kuna binti ambaye wanamuita Mama Joani. Sina uhakika sana kama atakuwa na madhara kwenye mahusiano ya Mdoli pamoja na Baba Karobo. Tuachane na hapo, tuje kuichambua scene hii hapa. Hii ni scene ambayo kwa kweli iliweza kuvunja hii mioyo ya bantu ama mioyo ya watu. Yani hii ni moja kati ya scene ambayo imeweza kuamsha hisia za watu kweli kweli. Yani kiufupi ni kwamba watu wamevunjika moyo, watu walikuwa na hisia za huzuni. Kuna watu ambao wamesupport kitendo ambacho bibie wanamuita Kizibo ameweza kukifanya, lakini kuna watu ambao wanasupport kitendo ambacho Mr. Wanamuita Mr. Rufa ameweza kukifanya. Na hiki ni kitendo gani? Kitendo ambacho anamfanyia binti Kizibo, yani amempa ujauzito lakini bado anaukataa huo ujauzito. Lakini pia binti atakuwa amejifunza kitu kwa namna ambavyo alikuwa anaongea na Mr. Rufa. Ni moja kwa moja kwamba huyu binti kwenye ndoa, akiingia kwenye ndoa atatulia. Hii ni tofauti na jinsi ambavyo alikuwa na react pindi ambapo alikuwa kwenye mahusiano na Mr. Fashion. Sasa kiufupi ni kwamba kimesha mlamba hapa. Yani kiufupi ni kwamba kama ni kujifunza ameshajifunza sana, kwa sababu tuliona alikuja kwa ukali, lakini at the end of the day baada ya kupigwa kibao kikali alipunguza ukali na kuamua kutokuwa mkali. Yani kiufupi ni kwamba binti aliamua kunyenyekea na kumuomba radhi, kumtaka radhi Mr. Rufa, lakini ndo vile tu Mr. Rufa hapo alipo sio mtu wa kupenda wanawake kama hawa. Yani kiufupi ni kwamba binti ameyakanyaga. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tulikuwa tukijui, ndugu wapenzi watazamaji, toka tulipoanza kuitazama tamthilia hii hapa, hatukujua kwamba Mr. Rufa ana mtoto na hatukujua kwamba Mr. Rufa alishawahi kuwa na mwanamke. Na moja kwa moja hapa kuna mambo mawili ambayo yameweza kujitokeza kwamba Mr. Rufa ni baba Maureen, yani kiufupi ni kwamba ana mtoto ambaye anaitwa Maureen. Lakini jambo lingine kubwa kabisa ambalo tumeweza kuligundua ni kwamba Mr. Rufa pia ni mtu ambaye hakulelewa na wazazi wake. Yani kiufupi ni kwamba huyu Rufa ni yatima, a boy with no parents. Hiki ndo kitu ambacho tumeweza kushtushwa sana na wengi hatukufahamu, na nilijiuliza mara mbili mara tatu ni kwa nini Rufa asingizie kwamba baba yake ni mgonjwa, anaumwa ugonjwa mbaya, wakati tunajua kwamba maneno yanayosemwa siku zote huwa yanaumba kitu ambacho kitakuja kutokea baadaye. Sasa kumbe ni kwamba Mr. Rufa hana wazazi, yani kiufupi ni kwamba ni mtoto ambaye amekulia kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Sasa nikwambie tu kwamba subscribe, like video hii na usisahau kushare kabisa. Na hii hapa ni Amaa Films, ndugu mpenzi mtazamaji. Sasa moja kati ya scene ambazo zimeonekana kuwa masterpiece na ni moja kati ya sehemu ambazo zimependelewa sana kwenye tamthilia hii hapa ama kwenye episode nzuri kabisa hii hapa ya kitu kikali ambacho wanakiita Binti Yangu, ni scene hii hapa ambayo inamuonyesha Mr. Fashion, King of Love, Davi, King of Love in this drama. Yani kiufupi ni kwamba Mr. Fashion leo kuna kitu ambacho ameweza kutuletea, na hiki ni kitu cha kitofauti kidogo, hatukuwahi kukiona kwa Mr. Fashion. Yani kiufupi hatukuwahi kuona how Mr. Fashion is romantic when it comes to this situation. Now tumeona the way ambavyo binti anamhendo sana Mr. Fashion. Haya ni mambo ambayo hajawahi kuyapata kwa mwanamke ambaye alikuwa naye hapo awali, I mean Kizibo. So Mr. Fashion bwana ameweza kuwa inspire vijana wengi sana ambao Pitia changamoto nyingi kwenye relationship, akituambia kwamba you have to move on and you must move on. Yani ilinapotokea swala la umepata mwanamke ambaye unaona kabisa huyu mwanamke sio wa ndoto zako, you have to move on, achana naye, endelea na mwanamke mwingine ambaye unaona kabisa anakufaa. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, hii ni tamthilia bora kabisa ambayo inaitwa Binti Yangu, na karibu tena kwenye uchambuzi wa kazi nyingine mpya.